Mwanamke, moja ya kitu kikubwa sana ambacho nataka kukumbusha mwanamke uliyeko kwenye ndoa, kama ulikuwa umejisahau katika jambo hili, naomba nikusii rudi magotini haraka. Huu ni muda wa kuombea wanaume wote walioko kwenye ndoa. Huu ni muda wa kumwombea mume wako. Hali ni mbaya zaidi ya unavyofikiria. Wimbi la wanaume ambao wanatelekeza wake zao, wimbi la wanaume ambao hawahudumii familia zao linaendelea kuongezeka kila siku. Wimbi la wanaume ambao wanavunja ndoa zao, wanakwenda kwa wanawake wa pembeni linaendelea kuwa kwa wingi kila siku. Kama mwanasaikolojia, katika hali ya kawaida unaweza ukafikiri tu ni matatizo ama ni tabia ya mtu, lakini naomba nikusii sana, tabia hii alionayo mume wako ni moja ya tabia ambayo inaendana sababisa kabisa sambamba na shida ya kiroho. Usipoligundua hili, usipolijua hili, unaweza ukawa unapambana na mume wako. Kumbe unatakiwa upambane na magoti, kumbe unatakiwa upambane kwa maombi, alafu wewe unapambana kwa kutumia akili yako, unapambana kwa kutumia nguvu zako mwenyewe. Muombee sana we mwanaume, ombea sana watoto wako wa kiume wasije wakawa kama baba yao. Utakaposhindwa kumkomboa baba yao, hiyo roho itawafuata hadi watoto wako wa kiume. Roho hiyo ikiwafuata hadi watoto wako wa kiume, watakaoumia tena watakuja kuumia wanawake kama wewe ambaye unayenitazama. Na kukumbusha mwanamke, ombea sana mume wako. Tunapokwenda mwisho wa mwaka, toa sadaka ya shukrani kwa ajili ya mume wako. Muombee sana mume wako. Funga kwa ajili yake kama ambavyo huwa mnafunga hali ya maisha ikiwa ngumu, uchumi ukiwa mbaya. Mwaka unapokwenda kuisha, funga ndani ya wiki moja, ufunga wiki mbili, mwezi mmoja, kadri Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Muombee mume wako. Kama mume wako hana tabia ya michepuko, hana tabia mbaya, wewe ndio unayestahili kuomba kuliko hata yule mwanamke ambaye mume wake ana tabia ambazo sio nzuri. Maandiko matakatifu yanasema, muonapo mmesimama, mtambue kwamba muda wote mnaweza mkaanguka. Kipindi unachoona ndoa yako ipo kwenye furaha ndicho kipindi ambacho unatakiwa upige magoti sana kumwambia Mungu, asante Mungu, namwombea huyu mwanaume. Mungu, naomba umfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Hiki ndicho kipindi ambacho wanawake wote natamani msipambane na waume zenu kwa kutumia akili zenu, kwa kutumia nguvu, kwa kutumia kauli za kashfa. Pambana na mume wako kwa maombi. Pambana na mume wako kwa kumuondoa. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndio anaweza kumbadilisha. Ni Mungu peke yake ndio anaweza kumbadilisha. Kuna muda sisi wanasaikolojia tunashindwa, lakini Mungu hajawahi kushindwa. Kabla mwaka hujaisha, ingia kwenye maombi, muombee mume wako. Haijalishi hata kama mume wako ni mtakatifu, hujawahi kumkuta na message hata ya mchepuko. Ingia kwenye maombi kwa ajili ya mume wako. Ombea watoto wako wa kiume, ombea uzao wako wa kiume ili waje wawe baraka. Haya machozi mnayoyaona ya kwenye ndoa, wanawake wanavolia, mume wangu amenitelekeza, ameenda kwa mwanamke mwingine, mume wangu anihudumie, hajui watoto wanakula nini, hajui watoto wanavaa lini, hajawahi kununulia hata watoto kiatu cha shule. Hali hii ni mbaya. Taifa linakokwenda, dunia inakokwenda ni mbaya. Mwanamke, usiposimama kwenye maombi, ukatumia nguvu zako mwenyewe, talaka zitaendelea kuongezeka katika jamii yetu. Ndoa itaendelea kuogopeka. Ndoa haijawahi kuwa mbaya, ndoa ni takatifu, ila sisi tuliomo kwenye ndoa ndio ambao tunaiharibu ndoa na tunaifanya ndoa iogopeke mpaka wengine waichukie ndoa. Mwanamke, naomba ombea mume wako. Mwaka kabla hujaisha, funga kwa ajili ya mume wako, muombee mume wako. Bwana Yesu wa mbinguni na Mungu Baba akubariki. Unapotafakari ujumbe huu, naomba nikusii, ingia kwenye maombi. Hali ni mbaya. Asante. Naitwa Dr. Kuboja.